Ukweli ni kwamba huwezi kupungua uzito kama huendi chooni kila siku. Sawa, kuna watu wanasema wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanafanya mazoezi, lakini inapita mpaka siku 3 hawajaenda chooni. Na wanashangaa kwa nini uzito haupungui. Sikia, uzito kupungua it means unaondoa sumu mwilini. Sawa. Na if usipotoa hizo sumu mwilini, it means hizo sumu zinaenda kujihifadhi kama kuwa seli za mafuta. Sawa. So hiyo kama haudi chooni mpaka siku 3 kwa siku, it means unaziabsorb tena, unazifyonza tena zile sumu zirudi mwilini. Liver yako inapata tabu, metabolism inapungua, hormones zinavurugika and stuff and kila kitu. Sawa, ndo unaishia kupata mood swing, unaishia kupata cravings, unaishia kupata, unakuwa bloated, unapata water retention, mikono inavimba, uso unavimba, unakuwa na slow metabolism, and kila kitu, unajua. Kwa hiyo mwili wako unakuwa umejaa na uchafu, toxins, sumu na estrogen za kuzidi. Okay. So here the thing, wengi tunakula kujaza matumbo. That's a problem. Okay, tunakula kujaza tumbo na sio kulisha cells zetu. Tunaamini tunatakiwa kula mara tatu mara nne. Okay, mtu anasema oh, mimi sina hela ya kula, lakini amekula asubuhi mkate na chai, mchana amekula ugali, usiku amekula wali. Anasema huyo hana hela ya kununua parachichi, hana hela ya kula viazi vitamu wala maboga, na diet kwake na ngumu na inamshinda, which is not true. Tunaishia kupata magonjwa kama kisukari, pressure, arthritis, kuchochea magonjwa ya kulisi ya genetically kama pumu and kila kitu. Sasa yote tunarudia kule kule wapi? Kwenye issue ya kula vibaya. Mtu anakula chakula, hanywi maji ya chumvi, hanywi maji ya kutosha, anakaa kila siku, hatembei mara kwa mara, anakula mikate, noodles, anakula snacks in between, anakula sukari. Huyu mtu ukimwambia kuhusu diet ni kwake kama umemchanganya, yani it's like anaona kama umempiga, unamwekea, unataka kumpiga risasi kichwani, unajua? Yani yuko comfortable kupumua mara kwa mara, kujamba mara kwa mara, lakini kwenda chooni anasema oh, kupumua mara kwa mara ni dalili nzuri, lakini hajui unatakiwa kupumua kwa siku mara ngapi, sawa, na hajui mara mwisho kwenda lini chooni. So kama unataka kufix your lifestyle, unatakiwa kufix sana unachokula. Ni muhimu sana. Ndio nasema diet ni gharama. Hapana, diet sio gharama. Diet ni gharama kama utataka kwenda na diet ambazo nakuonyesha wazungu, kula vyakula vyako halisi. Okay? Uwezi sasa usianze kulisisha kizazi ambacho kitakwambia kwamba kula lazima mara tatu ni lazima kula na asubuhi ni chakula cha lazima. Sio kweli.